I mean, yeah. This is not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Ni aje wase Alberto, job ingine hapa hivi tuko place inaitwa Chanhassen. Ni hapa Ocha Ocha, southwest of the Twin Cities, Minneapolis. So job ndio hii hapa hivi. Unaona vile miti imeanza kugrow, manyasi imekuwa green. Tuko spring proper sasa saa hii compared to last time. So hii job iko mbali sana, tunaanzia hapa hivi the city of Chanhassen. Alafu tunaingia, hii ni Minnesota Highway 5, ndio naingia hapa saa hii ukiona. Alafu tunaenda west kidogo kama few minutes tu. Si mbali sana. Tunaenda kama new construction hivi. Unaona clean baro hapa. Ndio also MnDOT. MnDOT ni Minnesota Department of Transportation. So ndio hii job bana. Nimeamua rekodi session moja hivi ndio tukuwe na kama ka reference hivi. Sija record video for a long time kwa truck. Itakuwa ya kwanza one of after a long time. So I'm trying kama new things. Unaona nimeweka camera hapa. Hope inaangalia poa. So ndio hivyo bana, tumekuwa tu job job hapa hivi karibu one month sija record anything kwa truck. So hii job karibu nimekuwa hapa hii job kama 3 weeks hivi. Tulianza kama early spring. So tunaendelea, tuko ndani ya spring sasa. Unacheki vile manyasi bado kuna imechange color. I think kama tuseme tu maybe na another week hivi kutakuwa na full leaves na full everything. Hii ni construction hiyo, na clean barabara wakitengeneza, wakirepair repair ma potholes. So na switch line hapa hivi niingie. Hapa ni Audubon Road. Hapa ndio Prince. Prince akanishingia hapa hivi, Prince. Kiona hii barua imeandikwa hapa hivi, hii sign ya purple. Hebu angalia imeandikwa nini? Prince Rogers Nelson Memorial Highway. Ndio hii place sasa. Mile marker 44 ukienda westbound. Ndio hii imekuwa named after Prince, ule musician ule kama mnamjua. Watu wengi wajuangi Prince bana. Alikuwa kama Michael Jackson hivi, hiyo era ya 80s. Very good musician. Mwana vile environment imechange, at least sahii kuna manyasi, kuna green leaves. So hatuko mbaya sana. Job haiko mbali, iko karibu sana by the way. Very close. Maybe 15 minutes away. So mambo kurekodi hii story ndio tuchukue kama ile documentation ya hii job. Juu I think after leo natuma job ingine. Since sijai record. Nimekuwa hii job tangu tuanze season by the way. 3 weeks in a row. So mwacha ni record at least. Ina kama bado hizi cameras zina do job. It's been a while sijaizitumia. Unaona? Bado ni GoPro, niko na GoPro. Sasa zitumie nione kuna kaaje sasa. So hope mmekuwa poa, wale wasio wamemiss mavida za trucking ndio hii moja basi. Sijawasahau, nimewakumbuka. Niliamua kutulia kidogo nikaona sitaki kurecord sana kwa bad weather. Lakini summer weather ni mzuri at least. By the way, mara mob mudu hizi video za trucking nikidocument mali niko na the job. Alafu pia for ile future reference kama dere. Unajua story ya vlogging ni ile you're documenting your life. Unaangalia where was I when I was blah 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 and blah blah blah. Unaona which day, which how, where was I, what was I doing? Nakukumbusha ni kama kudocument. Alafu ile tu juu ya social media, I get to share that na nyinyi pia. Na kwa poa hivyo. So make sure sound iko poa. Nime double mic. Niko na DJI hapa hivi. Hope ina do job, hata sijui. Sijaitumia for a while. Acha nione. Ina connect. Na niko connected. That's good. Sababu najua truck yenyewe ni a little bit too loud by the way. You can't tell lakini it's very loud. Ni mtu huwezi jua. Niyo Waconia, Chaska ni hivi, Excelsior ni hivyo. Hiyo sign nyingine hiyo. Hizi matao za hapa hivi zina majina za Native Americans. Waconia, Chaska, Excelsior of course ni kizungu, Excelsior. Minnesota Highway 41 ndio tuna approach saa hii. So ndio hivi summer inakaa hivi bana. Nice and bright. Nakaa poa kabisa.
Hii ni flatbed trailer. Unaona inakaa flatbed. Ile tu trailer haina maside na nini, alafu na strap ma nini loads. Na mi strap. Sijui inakaaje, I think inakaa poa. Hii trailer iko mbele yangu hii. Hii jina hii kampuni inaitwa Rail. Roehl. Rail. Is it pronounced Roehl? So viko na Roehl. But ina pronounce real. I think sijui ni kama ni crafty way of naming the company ama maybe ni Kiujerumani, sijui unajua. Watu wa huku ni wa Ujerumani, watu wa Europe, so au tumia pia zile ma native language zao kuname vitu ama ni jina zao. So ndio hiyo bana. So tumekuwa na tumeendelea. I think in the fourth week. I don't think nimerecord since winter job. Sija record anything. Mtu ni try kuwa focus na driving. Lakini once in a while ndawarekodia video ya trucking. Kama hii ni moja yao. Tunamaliza maliza hii ni kama I think leo ndio the last day ya hii job, alafu maybe natuma job ingine. Maybe sijui. Naweza come back na different material. Sasa tuna remove, wanachimba chini basement, so hiyo mchanga extra tunaitoa hapo kwa basement, tunaipeleka kwa site ingine. Iende ku ni kama fill. Wanaita compactable fill. Mchanga compactable fill. Ile mnaitoa kwa basement fulani na mnai excavate, alafu mna fill place ingine. Unaona? Acha niingie hii laini just in case msee amesahau. So na try niwamekie kabida leo. Mwendeleaje lakini wazee wasee wangu bana, mnaendeleaje? Mimi nimekuwa tu poa, nimekuwa tu job. Na shati yangu ya yellow kama kawaida. Niliambiwa nisitumie shati ya yellow kwa vida na make vida inakaa weird. Sijui kwa nini. But niko job anyway, so what do I do? Ndio kitu lazima nivae hivi inakuwa more simplistic. So hii ni one of those videos za work related videos. Tunatoa mchanga hapa hivi Chanhassen, ndio taa wengine. Alafu hapa tunaingia itwa Victoria, kama Lake Victoria. So Victoria ni neighborhood moja ilikuwa sema kama countryside, lakini lately imeanza kuwa ni kama development. Imekuwa na mamtaa. Kuna mani aitanga kama new housing projects zina come up. So unapata a whole community imekuwa built. Hata place tunadu job, hiyo barabara ilikuwa county road. Sasa wanataka kui upgrade ikuwe iko na kama ya city road hivi. Iko na ma drainage, ikuwe na maybe nitwangaje, kuna zile ma drainage, gas, ile fire hydrant, vitu kaa hizo. Sometimes waweka hizi ma electricity za kwa underground wires, ma cable, vitu kaa hizo zote. So ni Victoria, population 10,000. So tumeingia Victoria. Hapo ni Chanhassen, Victoria. Two, maybe two, nasema two townships away. Ni kama wacha kimpango, but hii place imegrow sana by the way. Nasikia poa nikiona miti zina ma leaves bana. Jeme the last 6 months imekuwa winter. Ilianza sijui ni November, September, iko kama tuseme October, November, December, January, February, March, April, May. Ndio sasa hivi imekuwa green. Hii winter imekuwa long sana by the way. Unexpectedly very long. Sijui kwa nini. We had 2 weeks here below zero at some point. Nikachukua day off. Pia visanga mingi. So hapa ni Victoria. Mbona hapo kuna mahao mpya pia. Ukiangalia hapo na kuna mahao. Hii hao inauzwa, hii inauzwa pia. Ishi kwa rado ningeibuy. Hamwezi ona from a distance though. But kuna house iko on sale mingi sana hapa. Kochia Lane, Park Lane. Na kuna design ya mahao mingi sana US. Ukianza the first house ni kama ile suitanga bed sitter. Hiyo ni kama one bedroom, kama one room, iko self contained. Iko na choo, bathroom maybe iko kona moja. Alafu kuna bed hapa, alafu kuna living room. Everything iko tu included. Inaitwa studio apartment. Hapa inaweza kuwa ni kama one bedroom in a way, bedroom iko separated lakini una share space na hizo na bathroom na bedroom ziko separated, two rooms.
Hiyo ni apartment studio. Alafu number 2 ni ile one bedroom apartment. Ile iko na bedroom, living room, kitchen, small dining kama dinette, alafu maybe storage kidogo, alafu na nini na bathroom maybe moja ama mbili, depends. Alafu kuna ile iko two bedroom. Two bedroom ile iko na one bedroom ile master bedroom, alafu moja ile secondary bedroom, alafu mna share bathroom. Ile kama two bedroom one bath. Alafu na ile two bedroom two bath. Ile unapata one bedroom iko on the east side, some example tu, alafu another bedroom iko on the west side. Kila bedroom iko na bathroom yake na toilet yake, alafu mna share katikati kuna kitchen, dinette na living room. Hiyo ni two bedroom ile split. Alafu kuna three bedroom, unajua grow hivyo. So by the time unaingia four bedroom, four bedroom ni rarely iko apartment. Those na exist huko ma downtown huko, hizo magorofa gorofa. Juu kuna wase wadosi, they need more space. Hizo tuangalie kama sijui nimesahau hiyo jina, ni apartment ile kama exceptional. Mwana hapa tulikuwa hapa last year, job hawa imeisha already. Victoria hapa. So ukiingia mambo ya 3 bedroom inakuwa townhome. Townhome zile nyumba zimeshikana, kama unapata 1 2 3 4 5 6 zina share wall. Maybe kuna 2 car garage kila hao, alafu zimeshikana shikana, one block 6 houses. Umeona sasa? Hizo ni ma townhome. Inaweza kuwa either rental ama una buy ile individual unit. But lazima ikuwe na controliwa na association management fulani. Ndio ile wa keep standards ikuwe high, ndio i attract customers. So barabara tunaingia ndio hii hapa inaitwa County Road 11. So ukiingia mambo ya 3 bedroom, 4 bedroom, hiyo ni hao sasa. Hiyo haunanga janja. If you want like a 4 bedroom kawaida ile single family unit, hapo lazima ubuy hao. So the more kids you have, the more utakuwa na hiyo need ya kuwa na hao. Kama una watu wengi na una ene, mazi itakuwa hard juu utakuwa una share apartment. Inakuwa very weird. So ni poa una advance. Kama mimi nili outgrow townhome, nikataka kurent hao. Kurent hao ni very rare. Unapata labda msee alikuwa na hao yake ile primary residence, akapata job a different city, alafu aka move out. Umeona sasa? So hii place, by the way, tuache hiyo story ya apartment. So place ndio hii barabara inaitwa County Road 11. Hapa juu hii mlima lima unaona hii hapa hivi, chini kama naiona. Oh, hii side itakuwa mahao in the near future. Alafu this side kuna lake. Hii ni lake by the way. Ni deep. So what they are trying to do, ukiangalia hapa construction, kuna hizi manyasi manyasi hapo, wataweka drainage, ma pipes. Unajua ile residential area si kama countryside, lazima ikuwe na drainage, maji isikuwe still kwa house za watu. So wanataka kuimprove hii barabara. Na hizi ma pipes hizi, concrete pipes. Muona vile zimepangwa pangwa hapa nje. Alafu kuna ki group home hapa hivi. So hapa hivi unachimba naye hii place imekuwa job hapa hivi the last 3 weeks. Si tunaifeel tu. Wana bury manini hizo ma drainage pipes. Unaona? Na ndio hii moja hapa hivi, sasa hapa ndio wako na job hapa hivi. Wanaingisha pipe chini underground drainage pipes. Wana move hivi from there. So hii itakuwa neighborhood in the near future. What they do ni ile hours na barabara kwanza, wana make sure barabara iko nini, barabara iko done, ndio ile how do you transport things to the site, barabara ni the first thing na infrastructure. Umeona? Sasa unaniona kweli? Sasa naenda tu hata sijui kama naangalia. Kuna church hapa hivi, hii ni old old town maybe. Hii church ya old school hapa hivi, sijui ni church itwaje. Lake Audubon. No, navo nav narov asera sijasoma haraka haraka. Ndio look up tu by the way. Ndio look up. So hapa ni County Road 11. Hapa tushamaliza, tushamwaga mchanga hapa hivi. Wameiweka scars, labda barabara pia ita expand pia. But what they focus on sasa ni kulay down hizo mapipes za underground. So na kama hapo walichimba pipe inaenda across ya drainage. Juu soon itakuwa ma neighborhood hapa hivi. Hii gari pia ni ya utility. Hii gari inakaa hivi ya utility. Ya service, hii ni service, mobile service. Up delivery. So napanda hii mlima kidogo nina mpaka tuna dam pale mbele kidogo. Sijui imeenda how many minutes? 17 minutes ama 20 minutes sijui hata. Tutaona tu. Hawa ni maengineer hao. Unaona? Wa city.
Twende polepole, hao ni wadosi hawa, sikatie wase. Sio mwagie vumbi. Ah, bahati mbaya. Can't help it. So tuna flow hivyo. Kuna equipment hapa ingine ndio hii. Hii ni ya kutest ile mchanga inakaaje. Hapo wana lay down hizo ma pipes za gas. Unaona hii pipe ya blue na red? Hizo ni gas pipes. Natural gas kama LPG. Huku States ni kama gas hiyo ni kama ina flow from the city one point. Wanaziweka underground pole pole hapa wanachimbia. Kuna huyu msee hapa, sijui mbona anageukia geukia hapa kila saa. Sasa nimpite kwanza. Au labda anaingilia hii side nyingine. Red truck. So tunaanzia hapa kumwaga hapa mbele kidogo. Sasa hii ni barabara ile kama tuseme hapa ndio main, alafu kuna shoulder.
ABI copy. No, what is that? All the way to the end and turn around, come back this way.
Oh, tunaingia hapa ndani. Okay, nimeona. Acha ni tama axle, axle, axle. Niweke all wheel drive. Alafu niingie mdogo mdogo hapa. Wanatupatia shughuli mingi sasa bana. Sipendangi story ya kuingia kwa shoulder bana hii. Inaweza kuwa tricky. Ule shoulder karibu iishe, cheki. So tunaingia ndani sasa. Na sasa wanatoka wapi hawa? Siko na hao ama walitumwa site ingine. Do you wanna come from the north? I think so. Sasa ndio hiyo bana. I think hapa tutadump tu ile mbele alafu tudump alafu tumalizane naye. Ndio hiyo. Sijui kama kamera bado iko poa na ina shake shake sana. Iko poa. Iko loose loose kiasi. Na ya nyuma. So ndio hivyo. View si poa sana. I'm trying my best. Ni kama ita work out ile ikuwe fit kabisa. Sijui kama mnaona hii section hapa niandikia dere how to nini, how to dump the box. Nimeacha niandike down ile dump air, unlock gate, PTO on, alafu PTO iko hapa chini. Alafu hoist, hoist up, alafu pull forward and stop, PTO off, hoist down, air up, lock gate, alafu naenda. Hiyo ni procedure ya kudump. According to me niko na kama 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 steps. So nafuata huyu msee polepole huyo. Straight truck. Ana dump tu hapa hivi. Sijui wasa wanatoka wapi leo. Kuna job ingine iko hapa north, sijui iko wapi kabisa. Nataka tuingie hapa tu dump. Anyway, naweza fanya hivyo. Acha nimalizie vida hapa hivi, alafu nikisha dump tutaendelea kwenda mbele hiyo kurudi. Ama vipi? Poa poa basi. Hii ni from the job site to the dump site, which is another job site. So tutaongea on my way back. Poa poa. Sasa tumalizie hii video hapa basi. Wazi wazi wasee. Truck moja ile, one for the road ile ya nini. So tutaongea in the next one. Peace. I'm out.